Pepele pepele.
Pepele pepele ndo nini?
Kila kitu
Yaani fresh.
Iko vizuri sana.
Ulu mzuka.
Kabisa sana.
Sawa, na hiyo ni furaha ambayo nahisi wanasimba mnayo mara baada ya kuvuna ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Singida Fountain Gate. Namna gani ambavyo mmemwadhibu Singida, namna gani ambavyo mmemtazama siku ya leo?
Tumemunyosha macho ya kwanza tulifunga 2-1, leo 3-1, ima tumeongeza goli moja kwa heshima ya mwezi mtukufu. Hii zawadi ile goli moja ni zawadi.
Iftari.
Iftari. Wa, yeah.
Kwa waliofunga.
Na leo mama amefutulisha watu kwa hiyo iende pale Ikulu hii ya leo.
Wachangamshe.
Ichangamshe watu.
Wanasimba, mmekuwa na ushindi mfululizo mara baada ya mchezo ule wa Coastal Union, lakini leo pia mmekuja kuendeleza ubabe wenu hapa Chamazi, ikiwa ndio mchezo wa kwanza kutoka kule Morogoro. Mlihamia Morogoro, mmerudi. Vipi kiwanja mmekionaje?
Kiwanja bie tumecheza kisuli.
Kinafaa.
Unajua ile maneno aliongea Dube juzi, alisema kwamba panao viongozi hapa wanafurahia wao wakipoteza, imewafanya hata wao watulie sasa. Ndio unaona hata macho yetu imekuwa na nili. Imetulia yeye. Ile maneno ya Dube ilisaidia.
Umeelewaje wewe? Wewe umeelewaje?
Kweli panao viongozi hapa kama jinsi Dube aliongea wa timu gani? Ya Azam. Ilikuwa na Matimu nyingine.
Wanapenda timu nyingine.
Fikiria kama uamini wewe, subiri macho wa tarehe 17. Kuna macho walikuwa wanacheza Azam na nyuma mwiko. Kipre Junior yuko mwenye fomu hivi, kila akiingia mwenye box analeta hatari. Ile match ambayo Faisal alipiga goli mbili, walitoa 2-2.
2-2.
Lakini kocha anamtoa Kipre Junior, kila mtu anashangala. Mchezaji ambaye alikuwa fomu ya kupa matokeo anatolewa. Palikuwa na kiungo moja ya Ghana pia, nimesahau jina lake, anatolewa. Palikuwa pia na mtu namba 6 yule ya Tanzania, nani yule Emolo, nani yule? Anatolewa. Wote wana kali maneno ya juu sana. Watu ile ya kuamua match, afu refa ndo anawatoa. Sasa manake kitu gani?
Lakini sasa
Kwamba mchezaji ambaye alikuwa hatari kuleta matokeo, alafu kuna watu wanaumia, wanatolewa. Mwisho wa siku watu wakalazimishwa draw, ikapatikana draw. Sasa Dube ameongea ukweli. Tajiri, kuna watu wanazunguka, wanafurahia ile matokeo. Azam akimfunga Simba, viongozi wote wanafurahia. Ila Azam akifungwa na ile timu nyingine
Wanahuzunika.
Wakifungwa, wanafurahia tena. Ila Azam akifungwa na Simba, viongozi wanafanya kitu gani? Azam akimfunga Simba, viongozi wanafurahi hivi. Azam akifungwa na Simba, viongozi wanaumia sana. Ila hiyo Azam akifungwa na nyuma mwiko, viongozi wanafurahia.
Sawa, lakini tukirudi katika boli leo, performance ambayo umeonyesha kikosi kulingania michezo yenu robaki, tunaangalia japokuwa kuna wengine wamekata kiu ile ya mbio za ubingwa, lakini wewe kwa upande wako MC Petit, matumaini ya kutoa ubingwa tena upoje?
Ile matumaini bado iko juu na nami tunaweza kamata hiyo kitu naongea ubingwa. Na mimi tunaweza tukakamata hiyo ubingwa, bado mbio iko kwa football, bado mbio ipo. Ila imani tunajiandaa na robo.
Mliomtaka kaja ama sio yule?
Sisi ulikuwa tuletee yoyote yule, achana na wale watu. Wenzetu walikuwa wanaomba sisi kati ya ASEC Petro di Luanda, afu akaletewa pale Kwaito.
Ila walisema kwamba yoyote atakayekuja wanaweza kumudu.
Wanayo uwezo, wanayo hiyo uwezo mama.
Waliyazungumza.
Sasa baada tu ile draw, page ya klabu imetumia zaidi ya lisali moja kuposti. Wote walizimia, wote walikata moto, waelewi.
Wamezimia.
Waliamini ile draw sio ya ukweli, itarudiwa.
Yaani kwamba waliopelekewa hawajamtaka.
Walianza kutoa update mzuri tu, tutakuwa live, siki muda ndio inakaribia. Baada ya draw tu, page wa klabu ilisubiri saa moja ndio kuweka tumepangiwa na mtu gani. Muda huo dunia yote tayari iko najua. Wenyewe badala ya kuwa ya kwanza kutoa taarifa ikawa ya 200 300. Hata nyie PMTV mlitoa taarifa ya ile draw kabla hata ya wale wenyewe walichanganyikiwa. We Kwaito. Kwaito.
Kule wanasema wao si wageni, wamemchapa Marumo kule kule. Kwa hiyo
Marumo ni mtu gani? Marumo ni timu gani? Angalia Marumo alicheza naye msimu ambao yuko anapita. Hii msimu mwenyewe shirikisho yuko wapi? Mwenye hii club bingwa alikuwa wapi? Manake hamuna timu. Hamuna watu. Marumo alikutana na watu nyepesi nyepesi. Marumo ndo mbuni ya Tanzania.
Kwa hiyo unaona
Marumo ndo TRA hii ndo sasa ndo amekuta. Angalia kila mtu. We kipindi ile sisi tunapangiwa Wydad wenyewe wanatushangilia kwa tunatolewa. Alafu wenyewe walipangiwa mtu gani? Marumo.
Kwa hiyo naamini kwamba safari ndio imeisha.
Sijui mtu gani. Bwana alitoa, Bwana amwitoa, jina ya Bwana imidiwe.
Sawa, na huyo ni MC Petit. Shukrani.
Merci.
Hakuna.